Watumiaji wa barabara ya Siwa iliyopo Mikocheni viwandani kupitia kituo cha utangazaji cha ITV wamesema mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam zimesababisha baadhi ya sehemu za barabara hiyo kuendelea kuchimbika na idadi ya madimbwi kuongezeka na kushindwa kupitika kwa urahisi, huku mhandisi Daudi Sigala kutoka TARURA akiahidi kuwa wanaendelea na mazungumzo na mkandarasi wa awali na kazi ya ujenzi itaanza muda wote.
Barabara hii ya Siwa iliyopo eneo hili la Mikocheni viwandani au almaarufu kama barabara ya viongozi, kadri ambavyo mvua zinavyozidi kunyesha ndivyo ambavyo barabara hii inavyozidi kuharibika. Kwa sasa tunashuhudia idadi ya mashimo makubwa yamezidi kuongezeka katika barabara hii, kuanzia shimo hili la kwanza na mpaka shimo jingine lipo kule ukiwa unaelekea katika kituo cha utangazaji cha ITV. Mashimo haya yamezidi kuendelea kuwa kero kwa watumiaji wa barabara hii, na si kwa wenye magari pekee, na hata kwa watembea kwa miguu kama ambavyo wanavyosema.
Mimi nachoona kwamba kila siku yani unaponyesha kipindi cha mvua hii barabara inakuwa inaleta shida sana. Sasa sijajua kwamba kwa serikali yetu inakuwa inaangalia vipi kuhusiana na hii barabara, kwa sababu watumiaji wanaotumia watu huku ni wengi na magari yanayokwenda huku ni mengi sana.
Kwanza niseme sisi wengine tunapata shida sana, shida kubwa kwelikweli. Kuangalia barabara hii walivyoanza nayo, tulitegemea itawekewa mifereji, haya maji yanayorundikana hapa yasingekuwepo, lakini sasa imekuwa ni kero kama si tatizo kwa wapita kwa miguu, hata kwa magari pia wanapata tabu, hasa wale wenye magari ambayo tunasema yale ambayo hayana four wheel wanapata shida sana. Wenye magari ambayo ni four wheel ndio unakuta wanaweza kupita hapa kwa nani, lakini bado magari hayo pia yanapata matatizo.
Of course tumepewa ili mradi unatakiwa umalizike. Makubaliano ya sasa hivi ambayo tunachofanya ni kukaa na mkandarasi ili kuweza kuona jinsi gani ya kuuisha ule mkataba wake wa awali ili kuendelea kumaliza kazi. Of course na sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha hiyo MOU, makubaliano ili ya kuuisha mkataba ili tuweze kuendelea na kazi pale. Ila kwa sasa kazi ambayo itafanyika baada ya kuisha mkataba ni ujenzi wa mfereji na kwa level ya kifusi, alafu kwa baadaye tutakuja kumalizia kwa barabara hiyo kwa level ya zege, kwa sababu ile barabara inapita viwandani.
Katika muda gani?
Of course ni kama baada ya wiki mbili hivi itakamilika.
Nikiripoti kutoka barabara hii ya Siwa iliyopo eneo hili la Mikocheni viwandani jijini Dar es Salaam, Richard Steven, ITV.
Chuo Kikuu cha Kyambogo nchini Uganda kimekiri kukamilisha mipango ya kuagiza wahadhiri 15 wa uhandisi kutoka nchi ya Cuba kutokana na uhaba wa wataalamu wa aina hiyo. Kutoka Kampala, mwanahabari wetu John Ojambo anaripoti.